Kwenye mechi ya tarehe 16. Mwalimu Fadlu Davids akifanyia kazi homework vizuri, akamspot akamfanyia homework vizuri Erasini Akua, maana yake the next game ya Jumanne hana pa kutembea. Ukimwangalia Erasini Akua ana uwezo wa kumiliki mpira, ile holding capacity, lakini ile kuficha mipira ana uwezo wa kuficha mipira, lakini ana uwezo wa kupiga ile key passes, zile passes za mwisho za kuweza kuifungua defensive. Hiyo ndio sifa kubwa ambayo Lassine Kouma nimeona anayo kwenye eneo la attacking phase. Kwenye eneo la attacking phase ukiwa na Lassine Kouma nini cha kufanya? Maana yake ni kumprotect au kumretain asiweze kuwa kucheza mpira ambao ameuzoea, maana yake relaxation football. Maana yake akikutana na timu ambayo inafanya marking, zone marking, box to box marking au tunasema ile ni man to man marking, maana yake hawezi kucheza mpira ambao ameuzoea. Leo ukiangalia Yanga Africa first half, uhai ulikuwa kwa Elastic Akua ndio ambaye alikuwa na ule uhai wa kucheza timu na perhaps labda Max Ngeli pia kwenye eneo la kwenye flank, umeelewa? Lakini otherwise wamecheza kawaida under performance. Hawa Bandari FC walikuwa bora sana kwenye kudefense, na ndio maana unaona Yanga amepata goli moja tu, hajapata magoli mengi. Kwa hiyo kama tumeweza kumspoti Elastic Koua, hizi ni salamu nampelekea Fadlu kuelekea mechi ijayo kwamba tunakwenda kucheza na Yanga, mtu wa kumspot wa kwanza kumfanyia homework ni Elastic Koua, ndio kidogo nimeona walau kidogo anaweza kuleta hatari kwenye eneo letu la mbele. Hicho ndio ambacho naweza kuambia. Kuna second half wameingia Andy Boyeli, wameingia na wachezaji wengine, Mamadou Doumbia, umemwona ni mzuri kwenye kupiga pasi, kwenye kuhold mipira, lakini bado hajapata ile good chemistry na wachezaji wengine ambao unaweza kusema okay, wiki ijayo kuna mechi ya dabi labda atakuwa tishio. Kwa hiyo huyo naye pia ni mchezaji ambaye nampelekea Fadlu kwamba huyu mchezaji pia muangalie kama atacheza aina anayocheza Mamadou Doumbia ni kiungo ambaye ni mzuri, lakini kiungo ambaye anapenda kukaa na mpira muda mrefu. Unapokutana na mtu kama Alassane Maodo Kante au mdogo wake N'Golo Kante Yusuf Kagoma, maana yake ana hatari ya kupata injury kwa sababu hawezi kuruhusu akamiliki mpira muda mrefu huyo Mamadou Doumbia. Kwa hiyo na imani kwa timu ambayo tunao, kwa ubora wa timu ambayo tunao na kikosi ambacho tumekiona cha Yanga Afrika leo, Yanga anakwenda kupigwa kama ngoma siku ya Jumanne tarehe 16.
Lakini rais wa Young Africans anasema kwamba leo ni siku ya burudani kwa wananchi, lakini tarehe 16 ndio siku ambayo unaenda kukufunga wewe mtani. Pengine aone kama leo ilikuwa ni siku wananchi tu wanacheza mpira wa kurelax, lakini hawajatoa mbinu zao zenyewe.
Hapana, sio kurelax. Hapa wamecheza mpira na bahati nzuri kikosi chao chote kimecheza isipokuwa wachezaji wanne tu ambaye ni Pacome Zouzoua na wachezaji wengine wachache ambao walikuwa Clement Mzize kama hao ambao pia tunawajua uchezaji wao. Mimi leo nimekuja kujionea kikosi chao kikoje kuelekea mechi ya tarehe 16. Niwaambie tu Simba hii ya Jeruti inakwenda kuvunja mwiko wa kufungwa na Yanga tarehe 16 wiki ijayo. Yanga atafungwa kwa sababu leo hakuna ambaye ametutishia zaidi ya huyo mchezaji mmoja ambao wao wamemwona Celestin Akua ambaye kidogo nimemwona anakaa haueni, yani kidogo, lakini wengine wote walikuwa ni underperformance. Maana yake mechi ya leo haikuwa bora kiasi hicho, unanielewa? Kwa hiyo tumewazidi pakubwa, na wiki ijayo waandishi mjiandae kuja kufurahi hapa.
Kwa tarehe 16 sasa useme ile nyundo za kichwa zinarudia wenyewe Young Africans.
Binafsi tumejiandaa, tumeandaa vichwa vyetu, na mimi kichwa changu nimeshakinyoa na nitakipaka mafuta siku hiyo, kitakuwa kinameremeta kwa ajili ya kugonga. Kwa hiyo tarehe 16 kwa kikosi hiki Yanga ajiandae kufungwa.
Kichwa umeshakinyoa.
Nimeshakinyoa kichwa changu na nimeshakipaka mafuta, kimejiandaa kwa ajili ya kazi. Tarehe 16 ni siku ya kukata utepe wa kufungwa na Yanga mwiko. Hiyo siku itakuwa ni siku ya kukata, tunasema ni siku ya kupindua meza. Hatutaki aibu tena kwa kikosi hiki ambacho nimekiona mimi, labda akija kikosi kingine, lakini kama ndio hiki tunakwenda kushinda.
Dokta, tuzungumze mbadala wa Khalid Aucho, Musa Balakonte.
Bado kuna shida kwenye eneo la kiungo cha Yanga. Ukiangalia Khalid Aucho, ukiangalia Khalid Aucho namna ambavyo anacheza kwenye, ukiangalia leo kwa nini wameshindwa kupata magoli mengi. Yanga na shida ya namba 6 asilia, typical defensive midfielder kama aliyokuwa nayo Khalid Aucho. Kwa hiyo mimi kiufundi nimeuona pengo la Khalid Aucho kwenye eneo la defensive midfielder. Ukizungumzia uti wa mgongo wa klabu, maana yake ni kiungo mkabaji ambaye kazi yake kubwa ni kufanya interlink, maana yake timu ya nyuma na timu ya mbele. Ukimwona anavyocheza Kouma sio typical defensive midfielder, ni holding. Most of time anacheza eneo la juu, anasahau kurudi kwenye eneo la ukabaji.
Anatoa space kwa wachezaji kutackle the space na kuitumia lile eneo kupitisha mipira. Akikutana na timu hatari kama Simba, maana yake hiyo ni hasara kubwa. Maana yake hatari ya tishio barani Afrika kwa sasa. Kwa hiyo niwaambie tu pengo la Khalid Aucho tunakwenda kumuonesha mwalimu Romain Folz tarehe 16 kwamba ulipaswa kumwacha Khalid Aucho kwenye kikosi chako. Sasa tunakuonesha wapi pa kupita. Ni hapa katikati kwa Kouma ambako ameshindwa leo kutimiza majukumu yake. Ukiangalia accuracy, pasi gani, pasi ngapi amepiga zilizofika? Ni pasi 18 tu ambazo ni amepiga ambazo ni accuracy pass au complete pass. Maana yake ana asilimia 25.46 kwa 100 ya upigaji wa pasi mzuri. Ni pasi ngapi kapoteza Kouma? Kapoteza pasi zaidi ya 44 kwenye eneo la katikati. Maana yake ana asilimia zaidi ya 64.7 za upotezaji wa pasi. Kwa hiyo anapoteza sifa ya kuwa kiungo bora mpigaji pasi kwenye eneo la katikati. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ukimwangalia mchezaji ambaye leo amekupa picha na watu kwa jukwani kidogo washangilia ni Celestine Akua, Celestine Akua kidogo huyo, lakini bado hakucheza kwenye kile kiwango ambacho ni cha kuridhisha kwamba atamfunga Simba tarehe 16.
Celestine Ecua.
Kwa hiyo niseme tu kwa leo nimeondoka majina ya wachezaji wawili. Nimeondoka na Celestine Akua pamoja na Mamadou Doumbia. Hawa ndio nampelekea Fadlu kwamba hawa wafanyie homework siku hizi mbili tatu kabla tarehe 16 tukawanyoosha hawa watani.
Kwa maana hiyo homework inaongezeka na Pacome pamoja na Mzize ambao hawajaonekana leo.
Hao tayari homework yao ishafanyiwa kazi. Tushafanyia kazi sababu tunajua na mechi ya mwisho tutanao hapa. Hawa wengine wapi tulikuwa tujawaona. Na ndio maana leo Dr. Mohamed Hamisi nimekuja hapa uwanjani kuwaona kwa macho ili nisihadisiwe. Wakati mwingine kwenye TV huoni kila kitu, lakini mimi nimekuja hapa kuona kwa macho ili niweze kumpelekea ripoti hii Mwalimu Fadlu aifanyie kazi, na siku ya Jumanne tarehe 16 hiyo ni siku ambayo tunakwenda kuwafunga Yanga kwa aibu kubwa.
Uliniambia kwamba Fadlu ameficha mbinu zake katika mchezo wa juzi ambao umepita. Leo hii huoni kama Romain Folz pengine atakuwa amewaingiza cha kike kuficha mbinu zake?
Hajaficha mbinu leo, mfumo ambao utumia ni 4-3-3 kwenye first half, na ndio maana nafasi alipata Celestine Akua ambaye alicheza kama kiungo kama winga ya kushoto, lakini second half ametumia mfumo wa 4-3-3, baadaye akaswitch kwenye mfumo wa 4-4-2, unanielewa, ambaye aliingia Andre Boyeli ambaye toka ameingia hajapata, ameondoka na zero shot on target. Mshambuliaji wao ambao amesema ni hatari huyo Andre Boyeli ameondoka na zero on target hapa leo toka ameingia.
Naam.
Lakini pamoja na huyo wachezaji wengi ambao wao wamewasifia, hata huyo Mamadou Doumbia eneo ambalo amekanyaga kwenye 14 zone amekanyaga mara tatu tu. Maana yake amefanya ile touching balls kwenye eneo la 14 zone 3 times. Maana yake most of time anacheza deep. Kama anacheza deep most of time, maana yake hawezi kuwa hatari kwa timu kama ya kwangu. Ile mtu kama Lushinda Delok, unanielewa vizuri? Mchezaji huyo ni hatari kwenye eneo la katikati. Na most of time pass anazopiga ni back pass, sio front pass. Huyo ndio Mamadou Doumbia ambaye alikuwa akishika mpira watu wanacheka jukwani. Nikamuuliza jamaa mmoja, unacheka nini? Ah, unaona anapopiga pass, pass gani? Unapiga back pass, sio front pass ambazo zina madhara, unanielewa? Ndio kidogo wanasema kwamba okay, labda kwa sababu ni timu ambayo ni mpya, labda tuipe muda, lakini tuipe muda, wao ndio wanasema timu bora hii. Kwa hiyo timu bora hii sio bora. Leo wamecheza under performance na bahati mbaya wamecheza na timu ambayo ligi kuu nchini Kenya ni ya tatu kwenye msimamo wa ligi kushuka chini. Yaani ule msimamo wa ligi kuu nchini Kenya, hii Bandari FC ni ya tatu kutoka chini, ndio timu amecheza nao. Kwa hiyo ni timu ya kawaida ambayo hata Sinza Star pale sisi tunaweza kucheza na Bandari tukashinda.
Yaani?
Sinza Star pale ya kwetu Sinza pale tulicheza na Bandari hapa tunapiga bao tatu, lakini Yanga ameshindwa kufurukuta mbele ya Bandari. Maana yake basi goli ile la counter attack to place ya first half dakika tatu za mwanzoni ambayo imefungwa na Elastic Ekua, wasingepata goli hawa leo. Kwa hiyo Yanga wana kikosi cha kawaida, wana Simba tutembee kifua mbele tarehe 16 Jumanne, tuje kwa wingi uwanjani, tumfunge hapa mtani, tukate mwiko kabisa wa kuweza kufungwa na hawa jamaa.
Bana, asante sana.
Kila.